Hujambo na karibu sana mtazamaji wa M-Media katika usomaji wa magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa 7 2026. Mimi ni Jacqueline Mkota na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga. Ungana nami kupitia habari zote kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti ya siku hii ya leo. Nianze na gazeti Tanzania Leo. Samia asaka rekodi mpya katika nishati baada ya rekodi ya tangu uhuru. Rekodi nyingine mbioni ni ile ya megawatt 4500, sasa atafuta nyingine megawatt 8000. Waziri atetea vyanzo mseto, mradi Kishapu ukiendelezwa. Habari unaipata katika ukurasa wa ndani. Samia Scholarship yashusha neema kwa wanafunzi 1050. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Rais Dr. Samia ataka uadilifu, ushirikiano, matokeo kazini. Habari unaipata katika ukurasa wa pili pia. Lakini dhahabu ya bilioni 1.2 ya naswa da muhusika ahojiwa, ukurasa wa pili pia. Katika gazeti Uhuru ukweli daima, Rais Samia ahimiza kulinda muungano. Lakini wanafunzi vipanga 1050 waula Samia Scholarship. Balozi Omar ainadi Tanzania kimataifa. Lakini Rais Dr. Mwinyi aihakikishia Kenya ushirikiano wa kibiashara. Habari zote hizo unazipata katika gazeti hili la Uhuru. Nimeweka katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, madaktari wafunguka tatizo la kusahau. Habari inaipata katika ukurasa wa 3. Lakini Samia ataka kasi miradi reli na bandari. Habari inaipata katika ukurasa wa 7. Dhahabu ya bilioni 1.2 ya dakwa kitoroshwa da, ukurasa wa pili pia. Bilioni 204 kuzalisha megawatt 100 umeme jua. Habari inaipata katika ukurasa wa 4. Lakini 1050 wa ule ufadhili wa Samia, asilimia 58 watoka shule za serikali. Habari inaipata katika ukurasa wa pili. Askari waliomwokoa mtoto aliyeibwa watunzwa. Habari inaipata katika ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Na sasa nime katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Orodha ya wanufaika Samia Scholarship sasa hadharani. Lakini Balozi Omar afanya mkutano wa kimataifa Uingereza, Zanzibar, Uswisi kuendelea kuimarisha ushirikiano. Na watoto 7 waanza kusikia kwa mara ya kwanza hospitali ya taifa Muhimbili. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na sasa nieme katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Tanzania Leo. Hofu ya tanda, mastaa wapya wasomewa dua Yanga, lakini Simba yafikiria kuachana na mwalimu. Naye Kagere amchambua striker mpya Simba. Jipatie nakala yako hii ya Tanzania Leo kwa habari zaidi. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Karabaka Bajaber watemwa Simba, Azam ya acha 9, lakini Mtanzania aboresha muda riadha madola. Pori la Pande lawekwa sawa utalii AFCON 2027. Basi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo kwa habari zaidi. Katika gazeti Uhuru ukweli daima, katika kurasa za michezo na burudani, Simba Singida FC kibarua kizito CECAFA, lakini nyota Simba WAFCON wampa jeuri Mgosi. Azam kambini Kitambala atemwa. Habari zote zinazopata katika gazeti hili la Uhuru. Nimalize na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Waziri mkuu aongoza kikao maandalizi ya AFCON 2026. Engineer Hersi asema usajili Yanga usipime. Habari zote zinazopata katika ukurasa huu wa 24 katika gazeti hili la Majira. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa usomaji wa magazeti ya siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi kwa habari na matukio mbalimbali, lakini pia usahau kutembelea katika mtandao wetu wa kijamii ya Instagram, Facebook, X na TikTok kwa jina la M-Media, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la M-Media. Uliko nami Jacqueline Mkota na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga. Nikutakie Jumanne tulivu.